Watu wakaanza kunyanyuka na kutoka nje ya mahakama. Hapo ndipo Faraji alipojifuta machozi na kisha akaenda kumuinua dada yake Zuena, wakatoka nje, huku akimbembeleza kwa kumwambia, dada nyamaza, najua unaumia, ila jikaze dadangu, jikaze. Zuena akawa anajitahidi kutaka kunyamaza, lakini anashindwa. Ndio kwanza machozi yanazidi kumbubujika. Taratibu akatoka nje ya jengo la mahakama, ambapo mara baada ya kufika nje ndipo Faraji akamuona Chris pamoja na Joshua wakiwa wanamuingiza Veronica ndani ya gari la Chris. Hapo ndipo Faraji alipomwambia Zuena, dada nisubiri hapa nakuja. Kisha Faraji aliondoka na kufika mpaka pale, akamsukuma Chris pembeni pamoja na Joshua, alafu akaanza kumvuta Veronica akimteremsha mule ndani ya gari. Chris na Joshua wote wakaanza kutaka kumshambulia Faraji kwa kumwambia, wewe vipi, umechanganyikiwa nini wewe? Hebu. Ghafla Zuena akafika pale huku akiwa anasema, mbona mpeleka wapi nyie huyu? Anawahusu nini? Hebu sogeni huko. Kisha Zuena na Faraji wakaanza kusaidiana kumnyanyua Veronica na kutoka naye nje ya geti la mahakama, huku Joshua akiwa anasema kwa mshangao, Zuena, ni nini sasa hivyo mnafanya? Chris akaongezea kwa kusema, hivi nyie mnajua kuwa mnahatarisha maisha ya huyu? Ni mgonjwa huyu, mnavyozidi kumchelewesha hapa mnahatarisha maisha yake. Mara Chris akashtukia akishikwa mkono, na alipogeuka akakutana na shemeji yake Babla, ambapo Babla alianza kumwambia, shemeji, achana nao bwana, wanakusaidia nini wewe wale, wakati kwanza ni watu wa familia moja na muuaji wa mke wako. Chris akasema kwa upole, lakini tunapaswa kuwasaidia. Babla akajibu kwa ukali, oh, come on shemeji, hiyo huruma unaiona sasa hivi? Kama kweli una hiyo huruma, si ungeanza kwa kuifuta kesi ya ndugu yao? Hebu twenzetu bwana. Chris akageuka kuwatazama Faraji na Zuena kwa jinsi wanavyoondoka na Veronica. Baada ya hapo Chris na Babla wakaingia ndani ya gari lao na kuanza kuondoka. Japokuwa Chris alionekana kuwa hayupo sawa. Hapo ndipo Babla alipoanza kuwaza, kwa nini Chris aumie kiasi hiki kwa yule msichana? Kuna nini kinachoendelea hapa? Bila shaka kuna kitu hapa. Faraji na Zuena wakahakikisha kwamba Veronica wamemfikisha hospitalini, ambapo madaktari walianza kumfanyia vipimo, lakini ghafla Veronica alipata fahamu na kukurupuka kitandani kiasi kwamba daktari, Faraji pamoja na Zuena wote walishtuka. Punde si punde mlango ulifunguliwa, akaingia Joshua akiwa ameshika mkoba wa Veronica pamoja na mtandio wake na kuanza kwa kusalimia, za saizi dokta. Daktari akamjibu, mzuri, vipi, mbona unaingia bila hata ya kugonga mlango? Joshua akajibu, nimeleta vitu vya mgonjwa hivi. Mara Veronica akasema, naviomba vitu vyangu. Hivyo Joshua alimpatia Veronica mkoba wake huku akimwambia, na gari yako nimekuja nayo, iko hapo nje. Veronica akamjibu, nashukuru, asante sana. Kisha akainamisha kichwa chini na kuanza kulia huku akisikitika kwa ishara kutikisa kichwa. Daktari akamuuliza, vipi, unajisikiaje kwa sasa? Veronica akajibu, najisikia vizuri kwa sasa, hamna ninachoumwa. Daktari akauliza, na mbona unalia? Haraka Joshua akajibu, usijali dokta, kuna swala la kifamilia limetokea, ndio maana unamuona analia.
Daktari akasema okay, sawa. Kisha akafungua mlango na kuondoka. Huku Joshua akaamua kukaa pembeni ya Veronica na kuanza kumbembeleza kumwambia, basi usilie, nyamaza. Lakini ndo kwanza Veronica alianza kulia kwa sauti ya juu huku akisema,
Haji wangu mimi jamani, mama tutamwambiaje? Itakuwaje tukimwambia mama kuwa Haji amehukumiwa kunyongwa jamani? Ah.
Veronica akazidi kulia kwa uchungu, hali iliyopelekea hata Zuena akaanza kulia. Hivyo ilibidi Faraji amkumbatie dada yake na kuanza kumbembeleza, lakini akajikuta naye machozi yakianza kumdondoka huku akifikiria,
Ina maana sasa mimi ndo mwisho wangu wa kusoma. Ni nani atakayenilipia ada tena? Kaka Haji ndo alikuwa tegemeo langu. Haya sasa kaka yangu ananyongwa na mama ameshakuwa mgonjwa kama hivi, sijui atanifanya nini mimi. Mungu tusaidie ili mama apone, dada arudi kazini, asaidiane na shemeji wanisomeshe. Kwenye familia nimebaki mtoto wa kiume peke yangu. Da, kaka Haji.
Mawazo hayo yakazidi kumfanya Faraji kuwa mnyonge na kuzidi kububujikwa machozi. Muda huo Haji akawa ndo amefikishwa gereza la Segerea na kusajiliwa rasmi kama mfungwa wa kosa la mauaji na kupatiwa mavazi ya gerezani. Ndipo akaingizwa katika sehemu ya wafungwa ambao wamehukumiwa kunyongwa kama yeye. Haji alipoingia ndani ya gereza lile akawasalimia wote aliowakuta, kisha akatafuta sehemu akakaa chini, akajikunja na kutulia kimya, akaanza kuwaza, sasa ndo nimefika kikomo cha maisha yangu na ndo mwisho wa malengo yangu pamoja na ndoto zangu zote. Sasa nitamfuata huko alikoelekea baba. Naamini ni sehemu salama zaidi ya huku duniani. Lakini ni vipi naiacha familia yangu? Mama ndo kwanza yuko hospitali anaumwa. Nawaza itakuwaje atakapopata taarifa za kifungo changu. Da, angalau Zuena ana kazi, anaweza akajichanga na kuweza kumsomesha mdogo wetu Faraji. Lakini Veronica ndo basi tena, namwacha huku akiwa bado ananipenda. Nawaza siku ya msiba wangu kwa jinsi atakavyowaliza wengi. Da, Mungu ndo umenileta kiumbe chako kuja kuteseka duniani kiasi hiki, na kifo changu kuwa ni chenye kuumiza kwa ndugu zangu. Haji akadondoka machozi huku akiendelea kufikiria.
Kinachoniumiza zaidi ni mimi kuteseka bila sababu. Sina kosa mimi, maskini ya Mungu. Sijamuua Keti wala sijamuua Jacqueline. Natamani hata leo hii waamke huko walikolala waje. Kusema ukweli, msaada wangu kwa Jacqueline ndio ulioniponza na ukaribu wangu kwa Keti ndio ulioniponza. Leo hii kila mmoja ananiona kuwa mimi sifai, naonekana mimi ni mtu hatari, watu wananiogopa na pia wanitaki, wananiona ni kama ninanuka damu ya dhuluma ya nafsi za watu. Leo nimekuwa sio Haji tena, bali ni muuaji.
Hapo ndipo Haji alipozidi kulia kwa hisia zaidi bila kutoa sauti, huku akiendelea kuwaza.
Baba mwanao, mimi nateseka huku kwa kitu nisichokifanya na wala nisichokijua ni kwa namna gani kilitendeka.
Haji alijawa na majonzi yasiyo na kifani, huku machozi yakimbubujika kwa wingi, yenye kujawa na hisia kali za huzuni. Muda huo Chris na Barbara wakawa ndo wanafika nyumbani kwao. Wakateremka katika gari na kuingia ndani, ambapo mara baada ya kufika sebuleni, Chris akajitupia katika kochi, huku Barbara akaweka pochi katika kochi, kisha akaenda kufungua friji na kuchukua maji. Mara Chris akasikika akisema, na mimi naomba unisaidie maji ya kunywa. Barbara akachukua glasi nyingine ya maji akamimina na kumpelekea shemeji yake Chris. Kisha akaketi kwenye kochi huku akishusha pumzi na kusema, asante Mungu, tunashukuru kwa yote yaliyotokea. Hakika umetenda kazi yako. Naamini wadogo zangu sasa watapumzika kwa amani huku waliko, hususan Keti. Chris akasema, ya, kweli Mungu ni mkubwa. Naamini sasa hata mimi nitalala kwa amani. Nilikuwa naumia sana kwa kuona ambaye ameondoa maisha ya mke wangu akizidi kuendelea kukaa gerezani bila sababu. Lakini sasa amepata alichostahili. And I'm very okay for that because he deserved to get that. Barbara akatabasamu na kuendelea kunywa maji. Kisha akanyanyuka na kubeba mkoba wake akaelekea chumbani. Mara baada ya dakika chache akarudi sebuleni, ambapo mara baada ya kufika sebuleni hapo akamkuta Chris amesimama dirishani huku simu ameweka sikioni akiwa anasema kwa sauti ya chini sana, "Huyu Joshua vipi bwana, mbona pokea simu yangu? Yaani da, Joshua pokea simu yangu, pokea simu yangu basi bwana." Barbara akaamua kurudi nyuma taratibu na kwenda kujibanza katika ukuta wa koridoni. The Killer.